Katika kongamano la kumpongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutimiza miaka 4 ya uongozi wa serikali ya awamu ya 8. Kongamano hili limeandaliwa na Jumuiya ya Umoja wa Wazazi CCM Tanzania lililofanyika katika viwanja vya Verde mkoa Mjini Magharibi Unguja, ambapo Katibu Mkuu Wazazi Taifa Ali Salum Hapi amesema Jumuiya ya Wazazi inaunga mkono kazi nzuri inayofanywa na Dr. Mwinyi ya kuleta maendeleo katika sekta mbalimbali nchini.
Mheshimiwa Rais na Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, dhumuni kubwa la shughuli ya leo ya kongamano hili ni kukupongeza wewe Mheshimiwa Rais na Makamu Mwenyekiti wa chama chetu Tanzania Zanzibar kwa kazi kubwa na nzuri uliozifanya za kuleta maendeleo makubwa hapa Zanzibar. Tumeshuhudia, tumeona mageuzi makubwa yaliyofanyika katika sekta mbalimbali, na kwamba chini ya uongozi wako wa serikali hii ya awamu ya 8 hapa Zanzibar, kasi ya maendeleo ni kubwa, inatia moyo na imegusa wananchi wengi wa rika na kada zote.
Akitoa salamu za chama, Naibu Katibu Mkuu CCM Zanzibar Dr. Mohamed Saidi Dimwa na salamu za wazazi, Makamo Mwenyekiti wa Wazazi Taifa Ndugu Dogo Idi Mabruku amesema,
Kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi, naomba kuchukua nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza jumuiya yetu ya wazazi kwa kuandaa jambo hili zuri na lenye tija kwa chama na serikali yetu. Chama cha Mapinduzi kinafarajika sana kuona kukutana na kuonyesha mambo mazuri yaliyotekelezwa na kiongozi wetu Rais wa Zanzibar kama mtu tuliyempa dhamana ya uongozi na kutenda kwa niaba yetu katika kutekeleza ahadi tulizozitoa kwa wananchi wetu.
Kongamano letu hili limebeba theme ya mzazi mshike mwanao muhimize 2025. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba sisi humu ndani ndo wazazi na sisi humu ndo tulozaa kwenye watoto. Kuna usemi, sikusudii watu kuwaita ng'ombe, lakini kuna usemi unaosema hakuna ng'ombe anayeshindwa na nundu yake. Pamoja na kwamba uzito wa nundu ya ng'ombe, ng'ombe anakwenda nayo. Haiwezekani watoto tuliowazaa sisi wenyewe tukawabeba kwenye matumbo yetu miezi 9 watushinde, haiwezekani. Kwa hivyo tunasema mshike mwanao, muhimize ende akakupigie kura Chama cha Mapinduzi.
Kongamano hili likafungwa rasmi na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuipongeza na kuiagiza Jumuiya ya Wazazi kuendelea kuhamasisha wanachama wote kujiandikisha katika daftari la kudumu ili kushiriki kwa wingi katika kupiga kura ufikapo uchaguzi mkuu 2025.
Madhumuni ya kongamano hili ni kuzindua maadhimisho ya kutimiza miaka 4 ya uongozi wa serikali ya awamu ya 8. Natoa shukrani nyingi kwa jumuiya ya wazazi kwa kuwa sehemu ya maadhimisho na kuwa ya kwanza katika siku ya ufunguzi wa maadhimisho haya. Yote yameshasemwa, lakini tunayo kazi ya kufanya. Nayo ni mambo mawili ambayo ningependa niyakumbushe leo hapa. La kwanza ni kuhamasisha wanachama wetu, wapenzi wetu kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Uchaguzi ni kura, na uchaguzi haufanywi kule Oktoba. Uchaguzi unafanywa sasa wakati wa uandikishaji wa daftari la kupiga kura. Mtu akikosa kujiandikisha sasa hawezi kuja kupiga kura. Kwa hivyo tunachoomba, na hii ningependa nilitoe kama agizo kwa Umoja wa Wazazi na jumuiya nyingine zote na chama kwa ujumla, kwamba wakati ukifika wa uandikishaji wa awamu ya pili ya daftari la wapiga kura, tuhakikishe hakuna mwanachama wetu, hakuna mpenzi wetu, hata sisi wenyewe, wakati mwingine hata sisi wenyewe viongozi tunajisahau, hatuandikishi kwenye daftari la kupiga kura. Ningeomba safari hii asibaki mtu hata mmoja ambaye hatakuwa ameandikishwa.
Katika kongamano hilo, Baraza Kuu Taifa wametoa azimio la kumpongeza na kutoa tamko rasmi la kuishauri serikali kutoa fomu moja tu ya mgombea urais pamoja na kumkabidhi shilingi milioni 1 Dr. Mwinyi kwa ajili ya kuchukua fomu ya kugombea urais ifikapo 2025. Safia Hussein, Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.